Amen. Naitwa Dr. Peter Nyaga, mtume wa urejesho, ambao somo ni madhara inayosababishwa na dawa za kulevya. Hii ni awamu ya 5 katika somo letu. Tumejifunza tangu somo la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Sasa tuko awamu ya 5, ambao somo lililopita nimejaribu kukukumbusha kwamba afya ya mtu anayetumia dawa za kulevya inapata migogoro mingi kabisa. Sasa ili uweze kufahamu zaidi hii awamu ya 5, nataka tuangalie kwamba madhara inayotokea kwa mtu aliyetumia dawa za kulevya na anatamani kuacha. Mtu anapojiingisha kutumia dawa za kulevya, tunasema dawa za kulevya asikubaliki. Tunaunga mkono serikali kusipiga marufuku kwa sababu zina madhara makubwa. Watu wengi wanakufa pale wanaziacha. Kwa sababu ukiacha dawa za kulevya, kama hautapata ushauri mzuri na hautaweza kushauriwa kabisa na watu ambao wanafahamu jambo hili, unaweza kujikuta pia umekufa. Kwa sababu ukijiingisha kutoka inakuwa ni ngumu. Na mtu anapoacha kutumia dawa za kulevya, kuna madhara mbalimbali pia inampata ule mtu. Moja, huyu mtu atakuwa ni mtu wa kuchoka mara kwa mara, uchofu unaopitilisha. Kila dakika utasikia uchovu usio wa kawaida. Uchovu, yani unapokosa kuitumia dawa za kulevya, utakuta unachoka kabisa. Unachoka, unakuwa mtu mnyofu, umelegea kabisa. Unakuwa ni mtu ambaye unashindwa kuzingatia, kutokuwa makini. Mtu anapoacha kutumia, ukisha kujiingisha tu, ile siku unasema kwamba sifuti leo au sijidungi leo, hautakuwa makini. Yani unakuwa ni mtu kama mtu aliyechanganyikiwa fulani. Dawa za kulevya ni kitu kibaya sana kwa maisha ya mwanadamu. Zinakusababisha ukose uwezo wa kuwa na furaha au kusikia raha. Dawa za kulevya ukisiacha tu unakuwa hauna furaha tena, unakuwa hauna furaha, unakuwa hauna uwezo, una uwezo wa kufurahi. Unakuwa ni mtu ana husuni. Dawa za kulevya ni mbaya, asikubariki. Unajisikia kama mtu anaumwa. Mtu akiacha dawa za kulevya anasikia mwili mzima ni kama mtu anaumwa. Unasikia maumivu mwili mzima, unasikia baridi, unasikia kutetemeka. Kwa hivyo pia tunatoa ushauri kabisa kwa wale watu ambao wanapenda kuacha matumishi ya dawa za kulevya. Kumbuka watu wengi wamejiingisha katika dawa za kulevya ni kupitia marafiki. Aidha ni kijana, ulikuwa na rafiki yako ambaye alikuwa anatumia hizi dawa na wewe ukajikuta kwamba umeanza kutumia bila kujua. Sasa unataka kutoka, hivyo unahitaji ushauri kabisa, na ndio maana mimi kama Dr. Peter Nyaga nimejitolea pamoja na serikali tuweze kuwashauri muache, na pia tuwashauri jinsi ya kukaa bila kutumia madawa ya kulevya. Pia dawa za kulevya zinaathiri moyo na moyo unashindwa kufanya kazi vizuri. Ukiwa mtumiaji wa dawa za kulevya, moyo wako hautafanya kazi vizuri. Na pale pia ukiacha zile dawa, kama hautapata ushauri mzuri, moyo kama hufanyi kazi vizuri, maana yake unakufa. Dawa za kulevya zinaweza kusababisha kiharusi. Mtu akiacha na upate ushauri mzuri, unaweza ukapatwa na kiharusi au ukapatwa na degedege ya mara kwa mara, kuanguka mara kwa mara, kustuka mara kwa mara. Mfumo wote unakuwa umeharibika. Dawa za kulevya zinaharibu mfumo wa hewa, unashindwa kufanya vizuri. Dawa za kulevya zinaharibu mfumo wa hewa na unashindwa kupumua vizuri. Dawa za kulevya si nzuri. Dawa za kulevya hazikubaliki. Kuna dalili 100 ambayo nimekuandalia, dalili 100 zinaotokea baada ya kutumia dawa za kulevya. Dalili 100 zinaotokea baada ya kutumia dawa za kulevya na unataka kuziacha. Dawa za kulevya kujiingisha ni rahisi, kutoka ni ngumu. Dawa za kulevya haikubaliki kabisa, haikubaliki hapa nchini, haikubaliki pia mataifa mengine. Msikilizaji wangu, ninapenda uendelee kujifundisha kabisa kupitia huduma hii ya urejesho kupitia simu ya mkononi, ili uweze kuacha kabisa au kushauri marafiki zako waache kabisa dawa za kulevya. Mtumiaji wa dawa za kulevya miguu yake inakuwa ni mizito, anakuwa hana uwezo wa kutembea vizuri. Mtumiaji wa dawa za kulevya kope za macho zinalegea na anakuwa ni mtu ambaye hawezi kujizuilia. Mtumiaji wa dawa za kulevya hana uwezo wa kuhema vizuri. Mtumiaji wa dawa za kulevya anasababisha misuli yake isifanye kazi vizuri.
Mtumiaji wa dawa za kulevya midomo yake inakuwa mikavu. Mtumiaji wa dawa za kulevya mara nyingi anaweza kusinzia na kulala mahali popote. Anaweza kusinzia ndani ya gari au kituoni na akalala mpaka barabarani. Dawa za kulevya asikubariki. Mtu anapokuwa anaacha kutumia dawa za kulevya, kuna dalili mbalimbali pia zinapatikana kwa yule mtu. Anakuwa ni mtu asiyetulia, anakuwa ni mtu ana maumivu ya misuli na mifupa, anakuwa ni mtu aliyechanganyikiwa katikati ya jamii. Ushauri wangu kama dokta ni kwamba kama una mpango wa kuingia katika madawa ya kulevya, aidha kwa biashara, una mpango wa kuingia biashara ya madawa au kufuta mwenyewe, ailisha mpango huo, sio wa Mungu, shetani anataka kukuua. Kumbuka, kesi au kukamatwa na madawa ya kulevya inakugharimu kufungwa maisha, inakugharimu kupotesha maisha. Dawa za kulevya hazikubaliki. Badilisha biashara. Ushauri wangu, wafanyabiashara wakubwa wanaotumia dawa za kulevya wanatumia vijana wetu, wanapepa dawa za kulevya kupitia tumbo, ikipashuka kijana anakufa. Usiuze maisha yako kwa ajili ya pesa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anatupatia nguvu ya kuwa tajiri. Tumtegemee Mungu na tuachane na madawa ya kulevya. Awamu ya sita nitakufundisha zaidi kuhusu dawa za kulevya, na naamini katika pointi 100 Mungu anaenda kukusaidia. Naitwa Dr. Peter Nyaga, mtumwa wa urejesho, nikisema dawa za kulevya asikubariki. Asikubariki katika taifa, asikubariki kwa vijana wetu, asikubariki. Dawa za kulevya ni mwiko kuzitumia. Dawa za kulevya asikubariki. Mungu akubariki. What God can do, no man can do. Tuendelee awamu ya sita.